Wanajeshi watano wa jeshi la Israel la IDF wameuawa kusini mwa Lebanon katika brigade ya Golan na jeshi la Israel limethibitisha. Wanajeshi hao wa Israel waliouawa ni Ofek Bachal mwenye miaka 24, Elad Siman mwenye miaka 23, Eliashiv Eitan mwenye miaka 22, Yakov Hillel mwenye miaka 21, Yehuda Yahalom mwenye miaka 21. Taarifa zinasema kuwa wanajeshi wengine wawili na afisa mmoja wamejeruhiwa katika tukio hilo. Katika tukio jingine, afisa na wahandisi wawili wa mapigano kutoka kikosi cha 8173 cha brigade ya Ezion walijeruhiwa na huku askari mwingine kutoka kitengo cha vifaa vya kikosi hicho akijeruhiwa pia. Mashambulizi hayo yalikuwa ni katika kuzuia tanki yaliyosababisha majeruhi hao. Habari zinasema kuwa mwanajeshi kutoka kikosi cha brigade ya Golan alijeruhiwa vibaya katika mapigano na wapiganaji wa Hezbollah maeneo ya kusini mwa Gaza. Katika kikosi kilichomuua Yahya Sinwar, mwanajeshi mmoja alijeruhiwa vibaya katika mapigano. Israel inajivunia kumuua Yahya Sinwar, kiongozi aliongoza na kupanga mashambulizi ya Oktoba 7 yaliyotikisa Israel. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema baada ya ushindi huo mapambano bado yanaendelea Lebanon.
Nimetokea mkoa wa Morogoro. Mwanangu anasumbuliwa na ugonjwa wa moyo.
Uligundua lini tatizo hili?
Mama Samia aliwamwaga wale madokta hospitali ya mkoa wa Morogoro. Wakaniambia, Mama Bihawa, mwanao anatakiwa aende Taifani. Nikaja hapa Jakaya Kikwete na mwanangu akapokelewa, ameambiwa anatakiwa afanyiwe operesheni. Ila hiyo mimi sina.
Ni hiyo fedha ni kiasi gani ambayo inahitajika?
Mpaka sasa hivi nimetumia milioni 1. Haijalipwa hata shilingi 10. Na operesheni nimeambiwa awe na 3,655,000. Nilichokuwa nakiomba nisaidiwe msaada mwanangu aweze kutibiwa tatizo hili.
Unaweza kuchangia kupitia Tigo au Voda Lipa Namba au benki ya NMB kupitia akaunti namba zifuatazo: